To a story touching on the youth, the National Assembly Majority Leader Amos Kimunya is encouraging women and youth groups to access affirmative action funds channeled through the various government agencies. Kimunya says funds such as Uwezo and Youth Enterprise Funds can uplift their standards if they are well utilized. He was speaking in Nyandarua County in the company of other local leaders who attended an event for the disbursement of Kenya shillings 5.3 million to youths and women groups.
Tumepata pesa ya Uwezo Fund, na hii pesa imepatikana sababu kuna mpangilio wa serikali inayoongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta, na sio pesa ya Youth Fund peke yake, iko ya Uwezo, iko ya Women Fund, iko Kenya Youth Empowerment Program ambayo pia inashirikiana na World Bank, iko pesa kupitia kwa mabenki ambayo inapatikana ya kusaidia biashara dogo dogo, na tayari serikali imepanga the credit guarantee scheme, na hawa wakiwa hapa wote, najua tutaendelea kupata hizo pesa.
Now to a story that, of course, shocked many in the previous week. Kikuyu elders from Kiambu have explained that the recent incident in which a Mugumo tree fell, causing fear among residents. The elders assured locals that nothing wrong would be